Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town. E bana, this time around kuna story ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni story ya moja kati ya msanii ambaye alikuwa akiwakilisha WCB vyema, Makonde kutoka Mtwara, yani ikiwa anamaanisha Harmonize. Kuna tetesi ambazo zinasemekana nowadays Harmonize amehama WCB na kupata management mpya. Moja kati ya vigezo ambavyo vilifanya watu waanze kuzungumza kuhusu Harmonize kutoka WCB ni Harmonize kutoa moja kati ya kitu ambacho ukiwa Wasafi ni lazima kiwepo kwenye bio yako ya Instagram. Ni yale maneno ambayo yameandikwa signed under WCB Wasafi. Kati Harmonize ameyatoa hayo maneno kwenye lebo yake mpya ya WCB Wasafi, lakini Harmonize ameacha gumzo kubwa kwa sababu kila baadhi ya posti anazoposti mwishoni hashtag huandika WCB for life. Hicho ni kitu mojawapo ambacho kinafanya watu wanakuwa njia panda. Je, Harmonize ni kweli ametoka WCB? Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao mwaka huu hakushiriki kabisa kwenye tamasha la Wasafi Festival. Hatujui ni nini. Moja kati ya mkoa ambao Harmonize haishiriki ni Dodoma peke yake, mikoa mingine hakubahatika kwenda. Tumepata taarifa bwana za watu ambao wako karibu na Harmonize, wanasema ni kweli Harmonize ametoka WCB, na moja kati ya sababu ambayo imefanya Harmonize kutoka WCB ni kasi yake ya ufanyaji wa kazi. Kuna vitu ambavyo Harmonize aliwish kuvifanya kwa muda huo na uongozi wa WCB ukawa ukimkataza Harmonize na kumwambia hichi bado, mbona fulani hajakifanya, wewe unaanzaje kukifanya? Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imefanya Harmonize atoke WCB kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa watu wa karibu. Lakini kitu kingine ni kwamba Harmonize alifika hatua ya kufanya vitu ambavyo Diamond Platnumz akiwish kuvifanya, basi Harmonize alikuwa akivifanya kwa muda huo huo, kama kolabo za international. Amekuwa ni moja kati ya artist mwenye kolabo nyingi za nje na amefanya vizuri pia. Aliachia moja kati ya kialbamu chake kidogo ambacho alikiita Afro Bongo ambacho kilikuwa na ngoma nne. Harmonize akaenda viral sana, akawa akizungumziwa na watu tofauti tofauti na kuanza kufananishwa na baba yake mlezi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini Harmonize ni msanii ambaye anaonyesha yuko nomo kabisa na Wasafi na amekuwa ni mmoja kati ya watu anaowasapoti Wasafi. Hivi karibuni Liza ambaye ni producer wa WCB Wasafi ameingia katika nominizi za kupokea tuzo za kimataifa. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii waliomposti na kumuishi na kumtakia mafanikio mema ya ushindaji wa tuzo. E bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. If you feel me, follow me Digidiente Konki. Call me Mr. Mastoli. Bonyeza kialama chekundu hapo juu ili kupata notification ya video zetu zote ambazo zitakuwa zinapanda YouTube. Bye bye.